Alimkuta Lazaro akiwa kaburini, lakini alitangaza Lazaro atafufuka, na haijalishi hata kama kuna mazingira uliona kama yamekufa. Bwana yuko hapa, anakwenda kurejesha. Bwana anakwenda kurejesha. Naomba tuabudu kwa wimbo mmoja, alafu tumpe Bwana nafasi apite kwenye viwanja. Haleluya. Haijalishi umekuwa kwenye mateso miaka mingapi. Huyu mwanamke tumemsoma miaka 12 anateseka, matibabu alijitahidi kwenda kila mahali, lakini Yesu alipopita ilikuwa mwisho wa msiba wake. Na jioni ya leo kuna watu ambao Bwana anaenda kuwaweka huru. Misiba yenu inaenda kuisha, haijalishi ni kwenye ndoa, ni kwenye uchumi, ni kwenye afya, Bwana anaenda kuleta suluhisho. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana. Oh, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya. Oh, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana. Sogea tu, hata kama uko mbali kule, sogea, tunaenda kumalizia. Oh, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya. Oh, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya. Baba yetu wa mbinguni, pokea sifa na utukufu kwa sababu uko katika viwanja hivi. Nimezinena habari zako katika viwanja hivi ya kwamba hakuna jambo la kukushinda. Wewe ndiwe ambaye unatujua na unajua watu wa mji huu. Unajua ni mateso gani yamekuwa akitesa mji huu. Unajua ni mateso gani ambayo yamekuwa akitesa watu wa mji huu. Baba, umetutuma kutoka mbali, mataifa matatu tumesimama mahali hapa kuwakilisha utatu. E Bwana, tembea saa hii katika viwanja hivi, hudumia watu wa mji huu, wa mama wa mji huu, wa baba wa mji huu, kila aliyekuwa analia, Bwana fanya jambo jipya jioni ya leo. Tunapoimba wimbo huu, wapendwa, wewe unajua kabisa umekuwa na changamoto imekusumbua kwa miaka, lakini habari njema ni kwamba Yesu yuko hapa. Kama ukiamini maneno haya, nataka nikwambie utarudi nyumbani ukiwa una furaha. Utasogea tu taratibu katika jukwaa hili, pamoja na kwamba kuna mvua, usijali.